Na zitatatua matatizo kwa namna moja au nyingine. Amina. Kwa hivyo kila mtu katika nafasi aliyopo anatumika, ni mtu ambaye ana huduma fulani ambayo anaifanya, na lazima tuboreshe hii hali ya kutoa huduma. Kwanza tuone kwamba kwa kupata hiyo nafasi ni kibali na ni Mungu amekuamini kukuweka hapo, na uitumikie hiyo nafasi kwa uaminifu, ili ifaidishe uumbaji wa Mungu, ifaidishe ufalme wa Mungu, imfaidishe mtu mmoja amshukuru Mungu kwamba alikutana na wewe ukamsaidia kutatua tatizo lake, hata kama alikupa hela yake, lakini ulimtatulia tatizo lake kwa njia, kwa namna moja au nyingine. Amina. Kwa hiyo katika eneo lote lililopo, jua kwamba unamtumikia Mungu na ujue kwamba Mungu amekuamini kukuweka hapo na utumike kwa bidii. Lakini katika sisi ambao pia tuko katika kanisa, Mungu ametuweka hapa, ametuamini kutuweka hapa na anatuhitaji tutumike kwa bidii pia kanisani, na kuna baraka ya kutumika katika kanisa pia. Amina. Nataka kusema baadhi ya watu ambao walitumika. Kwanza Biblia inatuambia kwamba, maandiko yanatuambia kwamba mtu yeyote ambaye anahudumia watu, anayewatumikia watu, huyu mtu anamkopesha Mungu. Amina. Unapowatumikia watu unakuwa kama vile umemkopesha Mungu, yaani thawabu yako unaidai kwa Mungu. Mungu ndo anakuwa unaweka deni kwa Mungu kwamba ulitumika katika ile eneo. Kwa Mungu ndo anawajibika kukulipa. Amen. Pamoja na kwamba watu wengine utawauzia bidhaa, wataenda wataifurahia, utawauzia hizo huduma watazifurahia, lakini mwisho wa siku unakuwa umemhudumia pia Mungu. Kuna baraka za Mungu kulingana na ubora wa huduma unayoitoa, kulingana na unavyotatua matatizo na changamoto za watu. Kuna baraka za Mungu ambazo zinakupasa wewe kuzipata, na inakuwa ni deni kwa Mungu kwa sababu umehudumia uumbaji. Tuko pamoja? Amen. Mfano wa watu ambao walitumikia wengine, kutumikia wengine, tunaona Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa ni mtumishi wa wengine, si kweli? Yesu ni mfano wa kwanza wa watumishi. Yesu alikuwa anatumikia wengine, mpaka kuna mahali kwenye Biblia tukaonyeshwa namna ambavyo aliwaosha miguu wanafunzi wake. Lakini alikuwa tangu miaka 12 alikuwa akienda kukaa hekaluni akifundisha, anatumika kwa ajili ya wengine. Tunaona alivyokuwa akitoa pepo, akipoza wagonjwa. Kila alipokuwepo Yesu alikuwa akiwajibikia kutumikia ufalme wa baba yake, alikuwa akitumika. Kwa hiyo na sisi ambao tunasema sisi ni Wakristo, Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo, tunapaswa kufuata Kristo, kufanya.